Niambie, niambie.
Wewe tutakupiga.
Sawa.
Watu wa mpira tutakupiga.
Sawa.
Unapozungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, ile ni MVP material.
Naam. Ni kweli.
Sawa. Abraham Morris
Kaka nikuvishe kofia?
ya uzalendo. Abraham Morris sio mchezaji mbaya, lakini tusimpe mizigo mizito. Waandishi, naamini waandishi mnajua mpira. Jamani, ile renki ni renki mbili tofauti. Ile ni mbingu na ardhi. Ni mbali, hawezi kukutana hata kwenye timu za taifa. Hawawezi wakakutana hata kwenye timu za taifa.
Ukiutazama ubora wa Pacome pamoja na Morris, kwa kumchambua tu mmoja mmoja, yupi anakuofa vitu vingi zaidi ya mwenzie?
Morris ni mchezaji mzuri, ni kipaji kinachokuwa, kinahitaji kujifunza zaidi. Na nadhani hadi Morris ubora alionao atakuwa anarudia sana video za Pacome. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya, kwa ajili ya kujifunza.
Kwa ajili ya kujifunza.
Pacome anakupa burudani na anakufundisha. Tusemeni tu ukweli. Yaani haimaanishi ukiwa shabiki wa Simba eti mchezaji mzuri akiwa Yanga umponde. Huo mpira hutaki hivyo. Ila kiukweli kwa kikosi changu cha Simba, Morris ni mchezaji bora sana.
Yep.
Bora kweli kweli. Umeelewa? Yuko vizuri kweli kweli, na kwenye mechi labda mfano ya jana kafanya kazi nzuri. Mimi nimeipenda kazi yake. Lakini kinachonikasirisha ni kumpa Morris mizigo.
Mzigo mzito.
Mzigo mzito. Pacome mwacheni jamani. Ile ni next level. Yanga wenyewe pale nadhani pressure iko juu, tunamzuia kwa njia gani? Wa yule dunia inamtazama sasa hivi.
Kwa pointi ya Dosa anazungumzia kuhusiana na umri.
Pacome Zouzoua.
Anasema Morris Abraham atakaa naye muda mrefu, atamtumia zaidi, lakini anaona Pacome atakuwa na muda mfupi kuwepo kwenye kikosi.
Yaani Dosa yeye atamtumia zaidi Morris Abraham. Dosa. Yaani huyu Dosa atamtumia tulia
Kumwangalia, yani
Kama
tulia, nimeulizwa mimi.
kumwangalia.
Yaani wewe shabiki wa Yanga utamtumia zaidi Morris Abraham wa Simba.
Kwani wewe si shabiki wa Simba?
akiamua kuchagua kwenye uchaguzi
Nimemuuliza mwandishi.
Ngoja basi.
wa kuamua kwamba kama ni kwenye timu yako uondoke na mchezaji gani kati ya Pacome pamoja na Morris Abraham.
Kwa yeye Dosa akachagua Morris Abraham.
Yes, kwa sababu atamuofa muda mrefu zaidi kuwa naye.
Wewe unaondoka na nani?
Dosa umechagua Morris Abraham. Yaani shabiki wa Yanga umechagua Morris Abraham.
Wewe unaondoka na nani?
Ngoja nikutambulisha watu wakujue. Nyie mnamhoji Dosa Dosa. Watu hawamjui. Shabiki wa Yanga unamchagua Morris Abraham wa Simba, si ndio? Kati ya Morris Abraham na Pacome. Yaani kwa uwezo wako wa kuchambua mpira Dosa, umeona Morris Abraham kutokana na umri wake ni bora kuliko Pacome.
Wewe una mashaka na Morris?
Kulinganisha na nani?
Yaani kiwango chake kinakupa mashaka?
Kiwango cha Morris, unajua wahenga wanakuambia chongo ni mfalme wa vipofu.
Ndio.
Umeelewa? Unaweza kumuona mchezaji timu fulani anawaka, ukamleta kwenye timu nyingine akakwama.
Okay.
Saa nyingine kule anawaka kutokana na ubovu wa wachezaji waliopo. Umeelewa? Combination ana walionayo.
Kwa hiyo Mchome, unataka kuniambia Pacome tukimuondoa Yanga tukimpeleka Simba atashindwa kuwaka?
Pacome timu yoyote duniani acha.
Ushindi huu ni kwa ajili ya Watanzania wote. Ushindi huu ni kwa ajili ya Waafrika wote wanaopenda mpira wa miguu. Kwa hiyo nitoe pongezi na mimi kwa viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wadau mbalimbali ambao walituombea dua kwa namna moja ama nyingine sisi kuelekea mchezo wetu dhidi ya FAR Rabat na mpaka tukapata ushindi.
Bwana, mliwaweza wapi bwana Waarabu? Tuanzie hapa. Haba si haba ya ujazo wa kibaba, yalizungumzwa mengi sana, lakini hatimaye Young Africans akawatoa kimasomaso wawakilishi kwenye michuano ya kimataifa, nikiwa na maana kutokea katika ardhi ya Tanzania, Simba, Singida Black Stars na Azam FC, mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya makundi ya michuano ya CAF.
Tuliweza wapi? Binafsi naweza nikasema ni wachezaji. Tuliweza wapi? Binafsi naweza nikasema changamoto tulizozipitia msimu uliopita ndio zimetupeleka hapa tulipofika. Hatujafuzu, lakini bado hatujamaliza. Niseme moja ya kiwango ambacho kimenivutia sana kwa Yanga ni mchezo wa Jauzi. Ni mchezo ambao binafsi kila nikiangalia Yanga nasema yes, hii ndo Yanga ambayo nilikuwa naipigia kelele. Hii ndo Yanga ambayo nilikuwa naihitaji. Na hii ndo Yanga ambayo mimi naipenda. Unajua football hususan kwa mashabiki siku zote ni furaha. Tunatambua mchezo wa miguu una matokeo matatu, lakini tabia zetu mashabiki ni kuendeleza Kupata matokeo chanya. Kwa hiyo kuna nyakati hatupati matokeo chanya tunasema sana. Lakini wakati kama huu ambao tumepata matokeo chanya, matokeo muhimu kabisa, ni lazima kama Watanzania, ni lazima kama Wanayanga, ni lazima kama mashabiki, basi tuna namna ya kujifariji na namna ya kushangilia sana. Kwa hiyo mimi naendelea kulipongeza technical staff, naendelea kuwapongeza viongozi, naendelea kwa mashabiki. Na niwaambie ndugu wanahabari, tumeanza.
Mmeanza.
Tumeanza.
Tumzungumzie Prince Dube mwana mfalme, ambapo mambo yalikuwa mengi zaidi. Asiyefaa akafaa, nafasi nyingi akakosa, lakini mwisho wa siku ndo amewapa alama tatu Young Africans. Matumaini yalikuwa ameshavunjika kwa Prince Dube.
Ya, ni kweli Watanzania wengi, wanayanga wengi walikatishwa tamaa na Prince Dube. Kama ulivyosema, mtu sio nyao. Tunampongeza sana Prince Dube. Ameifanya Tanzania leo inaongelewa kwa namna yake. Ametufanya East Africa Mashariki na Kati kuwa ndo timu pekee ya Yanga kupata ushindi. Kwa hiyo kuna haja ya kumzungumzia Dube kwa namna kubwa sana. Lakini kwa kuwa muda utoshi, ni lazima kuendelea kumkumbusha Dube majukumu yake. Ni lazima kumwambia Dube upo kwenye timu kubwa. Ni lazima kumwambia Dube upo kwenye timu yenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo lazima ajitathmini. Ni lazima ajitathmini. Na lazima aendelee kuipambania logo ya Yanga. Tunamlipa pesa nyingi. Tuna kila ina sababu kumkumbusha majukumu yake ndani ya uwanja. Of course, wakati mwingine kelele hizi tunazozipiga zinamtoa mtu kwenye reli, zinamkatisha mtu tamaa, lakini lazima tuseme ili tumkumbushe mtu majukumu. Kwa hiyo mimi kupitia vyombo vya habari leo nampongeza sana Prince Dube kwa kuwasha moja kwa kuzima zote.
Kawasha moja ukiwa na maana gani?
Kazima zote. Maana yangu tuna timu nne kwenye mashindano ya Afrika. Tunaye Simba Sports Club, moja ya timu bora sana. Tunaye Singida Black Stars, naye ni timu inayokuwa. Tunaye Azam FC, miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu. Only one,
Kutoka Tanzania.
Yanga African Sports Club ndio ameshinda. Kwa ni lazima tuungane, ni lazima tushangilie na ni lazima tuwapongeze. Kwa sababu jana nilikuwa naangalia mechi ya watani zangu, mechi ya Simba Sports Club. Baada ya mechi mimi mwenyewe nilijaa na huruma sana.
Baada ya mechi. Kwa nini?
Ilikuuma.
Vibaya mno, kwa sababu nimeona adha waliopata mashabiki wa Simba. Nimeona adha ya baadhi ya viongozi wa Simba waliopita pale kama meneja ama makocha kwenye timu yao. Ni hali ambayo kipekee kabisa haipaswi kuwakuta kama Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine kama taifa, kama Watanzania kuendelea kuwaombea dua njema watani zetu Simba Sports Club. Kiukweli jana wamepitia mambo magumu sana ambao wao wenyewe mpaka leo hawaamini nini kimetokea kwenye uwanja wa Mkapa.
Bwana, ni tumalizie na moment ya Young Africans. Tulimshuhudia goalkeeper wa FAR Rabat akimfuata Pacome Zouzoua na kwenda kumuomba jezi. Performance aliyoionyesha bwana mdogo Pacome Zouzoua mpaka kitendo cha Waarabu kwenda kufuata na kwenda kuomba jezi yake inaonyesha ya kwamba yeye ndo muhimili mkubwa ndani ya Young Africans na ndiye mtetezi tukisema, maana Young Africans bila Pacome.
Na hapo niongezee pia, tulizungumza kwenye interview ukasema Morris Abraham ni bora kuliko Pacome Zouzoua. Kuna chochote ambacho Pacome sasa hivi amebadilisha maamuzi yako kwenye hilo pia?
Kwanza nimpongeze sana goalkeeper wa FAR Rabat. Unajua ukiufuatilia mpira kwa undani kabisa, kuna kaneno tunakatumia kama sio sheria mpira wa miguu, fair and play ama fair play. Kwa hiyo goalkeeper wa FAR Rabat ameonyesha ni namna gani mpira wa miguu sio uadui. Goalkeeper wa FAR Rabat ameonyesha ni namna gani kwenye football kuna mtu anaweza kawa bora na unapaswa kumheshimu. Mimi nikiri na mimi niseme miongoni mwa performance bora kwa Pacome Zouzoua ni siku ya juzi. Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo sio tu goalkeeper. Kama pangelikuwa na sheria basi wachezaji wote wa FAR Rabat wangekwenda kumpongeza Pacome Zouzoua. Kiwango bora, Mchango mkubwa na inawezekana ametusaidia kwa kiasi kubwa sana sisi kupata ushindi siku ya jana.
Turudi kwenye ile mada ambayo tulizungumza kuhusiana na Morris Abraham. Mjadala ulikuwa mkubwa na watu wengi pia walikushambulia Dosa. Sasa hivi Pacome nilikuambia amefanya makubwa akiwa na Young Africans. Bado ameendelea kukuprove tena kwenye mchezo ambao umepita wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bado kauli yako ni moja, Pacome na Morris Abraham utaondoka na nani?
Tupo kwenye mchezo wa dakika 90, hatupo kwenye maisha ya mtu kwa mtu.
Yes. Ni mwendelezo wa Pacome pia. Hajaanza juzi.
Pacome na Morris, unajua mimi sijawahi kukataa ubora wa Pacome Zouzoua.
Yes.
Naheshimu sana kazi yake. Lakini ninamkataa Pacome kwa sababu sina muda mrefu ataondoka kwenye macho yangu. Sijui umeelewa vizuri. Sina muda mrefu Pacome ataondoka kwenye macho yangu. Na ndio maana unaponiwekea swala la Morris Abraham na Pacome Zouzoua kwenye kustiri muda mrefu kuonekana, mimi nitaondoka na Morris Abraham. Lakini bado vile vile Morris Abraham ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anatuvutia kadri ya siku hadi siku. Ni mchezaji kama taifa tukiamua kumlinda, kama taifa tukiamua kumtunza, imani yangu kubwa tunaenda kunufaika sana na Pacome Zouzoua.
Wewe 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 wewe, tutakupiga.
Shehe kaka, niambie. Sawa.
Watu wa mpira tutakupiga.
Sawa.
Unapozungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, ile ni MVP material.
Naam. Ni kweli.
Sawa? Abraham Morris
Kaka nikuvishe kofia?
ya uzalendo. Abraham Morris sio mchezaji mbaya, lakini tusimpe mizigo mizito. Waandishi, naamini waandishi mnajua mpira. Jamani, ile renki ni renki mbili tofauti. Ile ni mbingu na ardhi. Ni mbali, hawezi kukutana hata kwenye timu za taifa. Hawawezi wakakutana hata kwenye timu za taifa.
Ukiutazama ubora wa Pacome pamoja na Morris, kwa kumchambua tu mmoja mmoja, yupi anakuofa vitu vingi zaidi ya mwenzie?
Morris ni mchezaji mzuri, ni kipaji kinachokuwa, kinahitaji kujifunza zaidi. Na nadhani hadi Morris ubora alionao atakuwa anarudia sana video za Pacome. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya, kwa ajili ya kujifunza.
Kwa ajili ya kujifunza.
Pacome anakupa burudani na anakufundisha. Tusemeni tu ukweli. Yaani haimaanishi ukiwa shabiki wa Simba eti mchezaji mzuri akiwa Yanga umponde. Huo mpira hutaki hivyo. Ila kiukweli kwa kikosi changu cha Simba, Morris ni mchezaji bora sana.
Yep.
Bora kweli kweli. Umeelewa? Yuko vizuri kweli kweli, na kwenye mechi labda mfano ya jana kafanya kazi nzuri. Mimi nimeipenda kazi yake. Lakini kinachonikasirisha ni kumpa Morris mizigo.
Mzigo mzito.
Mzigo mzito. Pacome mwacheni jamani. Ile ni next level. Yanga wenyewe pale nadhani pressure iko juu, tunamzuia kwa njia gani? Oa, yule dunia inamtazama sasa hivi.
Kwa pointi ya Dosa anazungumzia kuhusiana na umri.
Pacome Zouzoua.
Anasema Morris Abraham atakaa naye muda mrefu, atamtumia zaidi, lakini anaona Pacome atakuwa na muda mfupi kuwepo kwenye kikosi.
Yaani Dosa yeye atamtumia zaidi Morris Abraham. Dosa. Yaani huyu Dosa atamtumia
Kumwangalia, yani
Kama
tulia, nimeulizwa mimi.
kumwangalia.
Yaani wewe shabiki wa Yanga utamtumia zaidi Morris Abraham wa Simba.
Kwani wewe si shabiki wa Simba?
akiamua kuchagua kwenye uchaguzi
Nimemuuliza mwandishi.
Ngoja basi.
wa kuamua kwamba kama ni kwenye timu yako uondoke na mchezaji gani kati ya Pacome pamoja na Morris Abraham.
Kwa yeye Dosa akachagua Morris Abraham.
Yes, kwa sababu atamuofa muda mrefu zaidi kuwa naye.
Wewe unaondoka na nani?
Dosa umechagua Morris Abraham. Yaani shabiki wa Yanga umechagua Morris Abraham.
Wewe unaondoka na nani?
Ngoja nikutambulisha watu wakujue. Nyie mnamhoji Dosa Dosa. Watu hawamjui. Shabiki wa Yanga unamchagua Morris Abraham wa Simba, si ndio? Kati ya Morris Abraham na Pacome. Yaani kwa uwezo wako wa kuchambua mpira Dosa, umeona Morris Abraham kutokana na umri wake ni bora kuliko Pacome.
Wewe una mashaka na Morris?
Kulinganisha na nani?
Yaani kiwango chake kinakupa mashaka?
Kiwango cha Morris, unajua wahenga wanakuambia chongo ni mfalme wa vipofu.
Ndio.
Umeelewa? Unaweza kumuona mchezaji timu fulani anawaka, ukamleta kwenye timu nyingine akakwama.
Okay.
Saa nyingine kule anawaka kutokana na ubovu wa wachezaji waliopo. Umeelewa? Combination ana walionayo.
Kwa hiyo Mchome, unataka kuniambia Pacome tukimuondoa Yanga tukimpeleka Simba atashindwa kuwaka?
Pacome timu yoyote duniani acha.